Asante sana kutoka studio zetu huko nyuma, na sasa hivi tuko tayari kwa ajili ya kuwasikiliza magwiji wengine wa Simba na Yanga. Sekilojo Johnson Chambua kushoto pale na George Magere Masatu. George bwana Charles, hivi unajua George hakuwa na jina la utani? Hizi nickname hizi. Chambua alipata jina sijui footballer walimuita Kenya.
Sijui labda George unakumbuka ulikuwa na jina gani la utani la mpira?
Ushakusikia George na jina la amkumtunga jina kwa nini?
Kwa tume George Masatu tu basi.
Na mara nyingi
Ile Masatu yeye kwanza yenyewe sio jina halisi. Lakini si la utani.
Sikumbuki kwamba George Masatu.
Jina la mpira hana.
Unajua majina yao yalikuwa yanakuja tu wenyewe, hayahitaji kuongezewa la utani.
labda nikusaidia kidogo.
Ndio.
Saidie bwana, kumbukumbu zinasogea sasa.
Kuna majina ambayo watu walikuwa wanayatoa, lakini mara nyingi nafikiri marehemu Juma Mnonji, maskini Mungu aweke roho yake mahali pema peponi, mara wananiita GM.
Ndio. Sawa sawa. 5,000 GM George Magere.
Kwa Zanzibar walikuwa wananiita Kisiki. Sasa yote walikuwa yanakuja kwenye mpira, lakini sio ya kwangu mimi.
Beki Kisiki. Nachokikumbuka mimi shilingi 5,000 ya Tanzania iliitwa Masatu. Simba walikuwa bwana nipe Masatu bwana. Ukisema Masatu wanasema Simba 5,000. Alafu 10,000 ikaitwa Nteze ile miaka 90 ile. Bwana nipe Nteze 10,000.
Unakumbuka Chambua?
Hapana, sikumbuki hilo.
Hata sikumbuki. Tuna watu wawili hapa, kiungo na beki.
Na beki.
George alikuwa, lakini George mimi namkumbuka zaidi Pamba. George Masatu Pamba. Maswali yale yale. George, umetoka Pamba umekuja Simba. Mechi ya Yanga na Simba yako ya kwanza ulichukuliaje? Kwa sababu kama alivyosema Malota hapa, watu hawazungumzii ligi inapofika hapa, wanazungumzia Yanga na Simba au Simba na Yanga.
Okay. Mimi mechi yangu ya kwanza ambayo inaitwa Idabi ya Kariakoo, nafikiri ilikuwa ni Eastern Central. Nafikiri Seki mwenyewe unakumbuka, ilikuwa Zanzibar. Ndio kuna mambo mengi sana ambayo tuliyakuta katika hizi mechi hizi mbili. Kwa kweli sisi watu ambao ndio walikuwa mara yetu ya kwanza, lakini kwa sababu ndio kazi yetu hatukushangaa. Naona kulikuwa na mambo mengi sana ikishafika mechi kama hizi. Tuliweza kufikia ni asilimia naweza kusema kama 40 hivi. Tunakuja kuambiwa kwamba na ilikuwa fainali hiyo Yanga na nani na Simba Zanzibar. Sasa wamekuja wafadhili wetu hawa, alikuwa ni Mohamed Enterprise nafikiri wakati ule. Kaja tuko kwenye conference room kama namna hii. Kwanza tumeitwa tu, hatukuelewa tatizo ni nini. Watu tuko vyumbani ndo kama hivyo tumelala, tumeamshwa. Vipi mnaitwa? Kwenda nakuta viongozi wako pale, yuko Mohamed Enterprise na
Mwenyewe mzee Gurumo wakati huo.
nafikiri alikuwa Gurumo kama sikosei.
Ndio ule mzee Gurumo.
Alafu yuko Nazim. Sasa fika pale tumekaa, haya tumekaa.
Gulam Dewji, watu Gulam Dewji.
No, hapana, Azim.
Azim
Azim Dewji.
Azim.
Dewji, okay. Sawa sawa.
Sasa tumekaa hapo, nafikiri hata Marota alikuwepo huyo.
Na wote walikuwepo Simba hii.
Sasa kaja ule bwana, sisi tunashangaa sasa, si watu ambao watu maana zamani watu tunatoka mikoani wanaitwa shamba sana. Naona, lakini ni watu ambao tumesimama katika msimamo ambao umenyoka. Naona, alafu hatuwezi kuogopa kitu ambacho hujakifanya alafu unaambiwa umefanya. Naona. Sasa tukatajwa tena, kwanza hatukuwa tujatajwa, lakini wao walikuwa wanajua kuna listi ambayo ishatajwa kwamba watu wamekula hela sijui nini, tumepewa hela. Sasa sisi tukawa tunajiuliza kwanza, mambo mengine tumekuja kuyaona huku Dar es Salaam tofauti na sisi Mwanza huko tulivyokuwa tunakaa.
Mlikuwa mnaishi.
Tunakaa kambini tunalindwa, sijui ndio wenyewe wanaita makomando sijui nini, naona. Tukaja kuambiwa tumepewa hela. Sasa mimi mmoja hapo nilikuwepo katika hiyo listi. Sasa mimi nikauliza. Sasa wenzetu wa Dar es Salaam waoga, unaona. Mimi nakumbuka wakati huo alikuwa sio teacher, alikuwa Kibadeni, alikuwa ni nani? Madadi. Madadi analia. Wewe unalia nini mtu mzima? Madadi kishatajiwa kwamba kuna yani watu wanane katika first 11 tumepewa hela. Sasa unajua, sasa mimi nikamwambia teacher, ndio mkutana naye kwenye corridor ndio tunakwenda bibi, mimi yani akili haifanyi kazi vipi, mbona mechi rahisi? Mechi zote mbona watu wamecheza vizuri, hii ndio inakuwa ngumu. Kumbe anafahamu kishaambiwa fulani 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 wasicheze, Wamepewa hela. Ile Price kaja na hela. Nikamwambia huyu sikaleta hela, tuchukueni. Kama watu wamepewa hela, tuchukueni na hizi basi. Naona bana. Kweli tukawa tumetajwa mimi, Mwameja, Huseni, Leni, Edward Malota naye alikuwemo nafikiri kitu kama hicho.
Katika waliochukua mzigo.
Katika walichukua mzigo. Sasa mimi nikamwambia kocha Mara, hey,
Si ndio timu yenyewe
sasa hivi hebu fikiria tu mwenyewe, hawa watu hela tumepewa wapi? Hapa kuna walinzi.
Makomando wengi.
Makomando na utoki, nakwambia kaka, utoki yani ulikuwa tuko pale bwawani, pale bwawani yani ukitoka huko mbele yani tu ya mlango pale umekaa. Kulikuwa na yani kuna huku kulikuwa na dimbwi la maji, sasa kuna kama kisimenti hivi kimewekwa hivi, mnaweza mkakaa pale. Sasa tukamwambia kocha, hizo hela tumepewa saa ngapi? Make
George, maelezo. Sekilojo, nyinyi mlikuwa maandalizi yenu yalikuwa namna gani Yanga na Simba wakati ule?
Naam. Ya maandalizi kama walivyosema watangulizi ni kwamba kwanza kambi inakuwa ina ulinzi mkubwa sana. Nilishangaa kwa sababu pia tunatuma watu wazima. Kwa namna tulivyolelewa sisi, kumtuma mtu mzima ilikuwa ni kitu nadra sana kukifanya, lakini nilikikuta nilivyoingia Yanga. Kuna wazee kama alivyosema George kwamba ulinzi ni mkubwa, huwezi kwenda hata dukani, huwezi kwenda hata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo unamwita mtu mzima, unamwagiza kama una mahitaji yoyote, unataka kitu dukani, unakwenda kununuliwa na mtu mzima.
Na mtu mzima.
Kwa hiyo ni hivyo, tension ilikuwa kubwa kwa sababu hasa katika mechi yangu ya kwanza ilikuwa mdogo, alafu nakuta mambo makubwa yanayofanyika kambini, lazima kidogo upate mashaka kwamba kwa nini mechi zingine inakuwa watu tunajiandaa kawaida, lakini mechi hii kwa nini inakuwa hivi? Kwa hiyo moja kwa moja unaona mechi hii ya watani wa jadi inakuwa na mambo ambayo kama hutatuliza akili zako unaweza hata ukashindwa kucheza.
Unautazama vipi mchezo huu wa leo? Muda unakwenda kweli sasa hivi.
Yeah. Kama alivyosema mwalimu, mechi ya Simba na Yanga inakuwa tofauti. Watasema mambo mengi sana mashabiki, watu wa mpira, lakini kiukweli halisi ni kwamba ni mechi itakayokuwa tofauti kwa sababu watu wanajiandaa kwa ajili ya Simba na Yanga. Amezungumza vizuri Malota kwamba ni mechi inayochezwa ya Simba na Yanga, sio ligi. Ni kutafuta heshima kati ya Yanga na Simba. Kwa hiyo mazingira yake yanakuwa tofauti. Ni mechi itakayokuwa tofauti kabisa na ambavyo watu wanafikiri.
George Masatu, unaitazama vipi mechi ya Yanga na Simba leo? Wakati wenu ule
Charles, unaonaje ungempa fursa George akamalizia kile kisa cha walituhumiwa, mwisho wa siku ilikuwaje? Mliotuhumiwa mlipangwa?
kidogo tu atuambie ya leo anavyoona kidogo, alafu atamalizia hiyo.
Sawa sawa.
Na siku zile walikuwa wachezaji wote wa Tanzania, siku hizi wa kigeni wengi.
mechi ya leo nafikiri kama waliotangulia kuna kaka zetu wameiongelea. Kweli mechi ni ngumu, lakini tension mara nyingi inakuja kwa watu tuseme upande wa pili ambayo ni washabiki labda na viongozi, lakini kwa sisi wachezaji yani tension yetu tunapopewa ile jezi au gwanda wenyewe wanavyosema, ukishavaa lile pressure inakuwa hakuna, kwa sababu Seki namfahamu na uzuri wakati sisi tukiwa tunacheza, mimi ni lazima nimuelewe opponent wangu yuko vipi, unaona, na udhaifu wake uko vipi, nini ambacho mimi nikifanye. Kwa hiyo ndio maana kwa sisi pressure ilikuwa hakuna, unaona. Kweli tulikuwa tunaweza kwenda kiwanjani tukiangalia uzito wa kwetu na uzito wa wale, tunaweza tukakwambia kweli mechi hizi tunashinda, unaona, na majukumu ambayo tulikuwa tunapeana. Kwa hiyo nafikiri kasema nani babangu Kibadeni kasema hapa kuna nani alikuwa nani ananyoa
Boy weekends anang'oa.
anangoa nywele anatafuna, na sisi tulikuwa tunatumia bwana Seki akipiga cross tu basi wewe yani uanze kutafuna majani, maana hilo wimbi litakalokuja kukufuatia huko sisi na wewe, kwa nini apige cross? Unaona? Kwa hiyo yale majukumu na kweli watu walikuwa wanafanyia kazi, unaona, kiasi kwamba mechi kweli ilikuwa sisi wenyewe kwa wenyewe inakuwa ngumu, unaona, na vile vile kwa kuangalia hali halisi na kipato chetu inakuwaje, kwa sababu kishafikia, kwa sababu kama mlivyosikia kuna watu washaweka mizigo huko, kuna GSM sijui nimesikia juzi kaweka nani milioni 50, unaona. Lakini sisi zamani tulikuwa tunacheza kwa nani, kwa pasenti. Anatokea tu mfadhili anasema leo mkishinda badala ya pasenti 60 mtachukua pasenti yote 100.
Tumalize kidogo tu.
Ule mzigo mlichukua, mlicheza, hamkuchukua mzigo lakini mlicheza Zanzibar.
Mzigo hatukuchukua na tulicheza. Alafu sasa cha kushangaza, angalia wale wale waliochukua mzigo ndio wale wale waliofunga magoli.
Wale walikuwa wanatuhumiwa kuchukua mzigo ndio waliofunga magoli.
Kuchukua mzigo na ndio waliofunga magoli.
George kasema waliochukua mzigo, wewe unasema waliokuwa wanatuhumiwa. Sasa tumsikilize nani?
Ndio
Kwa hiyo mliochukua mzigo ndio mkafunga.
tumefunga kwa sababu ilikuwa Seki, nafikiri nakumbuka ilikuwa ni matuta.
Seki hakuwepo hiyo mechi 92 hiyo
Ile
Tisina
hakuwepo.
sikuwepo.
Hiyo si ndio penalti ya Mwakalebela?
ulikuwa bana sawa sawa.
Seki wakati huo aliko Tukuyu.
Unaona? Sawa sawa, unaona. Na kweli tulioshtumiwa na ndio tuliofunga magoli. Unaona? Sasa baadaye tukaja kudai sasa zile hela zingine, ziko wapi? Oh. Mwenye hela zake kaondoka nazo.
Alikuja nazo kukuonyesheni.
Sawa.
Kaja brisket kabisa anasema bana, nyie mmechukua hela sasa sisi hela hizi hapa, shindeni hiyo mechi na hela hizi hapa mnachukua.
Joji, kuna kipindi tumalizie hii, muda umeenda. Kuna kipindi mlitaka kuchapana Makonde na Ahmed Hussein kwenye mechi moja hapo uwanja wa Taifa. Vurugu vurugu, ilikuwaje ile mechi mpaka mkataka kupigana?
Bana, unajua kama umevyoambiwa hizi game, hizi mechi zikishakutana hizi mule ndani, yani huwezi kuamini. Mimi nasema hilo dude uliokanyaga ibilisi hilo. Hilo shetani hilo, unaona? Yaani kipindi mnapokuwa mule ndani, ninaweza kusema kama wanavyosema wenyewe, mnyama huyu akikutana na nyati, unaona shughuli inavyokuwa hapo mule. Wanavyokutana wale kule mbugani, basi na mule ndani ndo kama hivyo. Mule ndani watu wanaweza kukuta hata wanapigana ngumi, lakini kishatoka tu pale mnakutana tena sehemu nyinyi mnaanza kucheka bana, mimi sijui hata ilikuwaje, yote ishapita.
Sawa brother Charles, ni kuache umalizane na wageni wako, tumalizane na kina Boniface Pawassa wako tayari kabisa.
Mimi nishamalizana nao.
Sawa jamani, mimi nawashukuruni sana. Nafikiri tutakutana baadaye uwanjani jioni. Wewe bwana jioni sehemu zetu zile. Alafu Kombo
Asante sana.
Kwa uwanjani bana, sijui kwa hawa
anakutafuta bwana. Sekilojo,
Naam.
Suma hawa.
Abubakar Kombo anakutafuta.
Ananitafuta.
Anasema bwana upokei simu zake, anakudai hela zake, umlipi simu zake upokei. Kaniambia nikufikishie ujumbe, kwa hiyo tafadhali sana bwana. Wakati na studio kidogo, kama kuna lolote kabla tujaungana na kina Boniface Pawassa na Aaron Nyanda. Gift, kuna nini kwako huko?